Wapatao 420 nchini India wamefariki dunia ikiwa ni pamoja na madaktari 100 huko Delhi katika wimbi la pili linaloendelea la maambukizi ya virusi vya korona nchini India. Na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Jumuiya ya Madaktari nchini India, IMA. Kulingana na wavuti rasmi ya IMA, jumla ya madaktari wapatao 864 wamefariki dunia tangu janga hilo lilipotokea nchini tangu mwanzoni mwa mwaka wa 2020. Siku ya Jumamosi, idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona nchini India iliongezeka hadi kufikia watu takriban milioni 26 laki mbili na themanini na tisa elfu mia mbili na tisini na kesi mpya zikiwa ni 257,299 zilizosajiliwa ndani ya masaa 24 yaliyopita. Na hiyo ni kulingana na data iliyotolewa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Familia. Jumla ya watu takriban milioni 23 na elfu sabini mia tatu na sitini na tano wamepona na kuruhusiwa kutoka hospitalini hadi sasa. Na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Familia pia. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameshtakiwa na kikundi cha haki za raia kwa kuita ugonjwa wa COVID-19 virusi vya Uchina. Malalamiko hayo yaliyowasilishwa katika korti ya shirikisho huko New York na Umoja wa Haki za Kiraia za Wamarekani wenye asili ya China CACRC ilidai kwamba matumizi ya Trump ya kifungu hicho na matusi mengine yanayofanana ya kibaguzi hayana msingi, kwani chanzo cha homa ya coronavirus bado haijaamuliwa na kwamba mwenendo wa rais huyo wa zamani ulidhuru jamii ya Wachina wa Marekani. Hizo ni moja kati ya stori kubwa za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi unaweza kutembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com, na huko ndiko utakutana na habari zote kubwa na muhimu kutokea kwenye mataifa mbalimbali.